Hapo hapo nilikuwa nakusubiria. Wakati unatumia hizo nguvu zako kunilizisha kwenye mapenzi, wewe ulikuwa uliziki. Ina maana mimi nguvu zangu zilikuwa zinaenda bure.
Siwezi kwenda na wewe nyumbani kwako kaka, samahani sana. Naomba tu uende. Tatizo langu ni la kwangu, hauliwezi.
Wewe unadhani Wembe akija kujua sasa hivi kwamba wewe unatoka na mimi, hauoni kwamba mimi unanitafutia hatari kubwa sana kwangu?
Toka huko ndani.
Tatizo sio kukivaa tu, yaani kukishika tu kinanuka, yaani mwili wako wote yani unanuka.
Sawa, nimekuelewa na najua pia kwamba mna mahusiano, najua Wembe ni mpenzi wako, ila siwezi kukusikiliza kwa kweli, kwa sababu hapa sijaletwa na Wembe, sijaletwa na wewe, hapa nimeletwa na wazazi wake.
Haya, ushasahau kwamba hapo nyumbani kilichokuleta kwamba mimi nikupe mapenzi wewe unipatie pesa. Hivyo vyote umevisahau, si ndio? Haya, wewe pesa ipi ambayo umenipatia mimi?
Au kwa vile Mungu ametunyima upeo kwamba kitu ambacho kinatoka mwilini mwako ukisikie, basi wao wanakwambia hata wao ndugu zako kwamba unanuka.
We Kendi, nipo hapa kwa sababu yako juu na kwa sababu ya sana mimi naomba nije hapa. Sawa? Sasa kama unahitaji njoo na kama unahitaji nenda.
Na mimi nimefunzwa kwamba unapoyaona machozi katika uso wa mwenzio, una vitu viwili tu vya kufanya: uyafute ama umfanye aendelee kulia.
Oh, beberu wa taifa hapa, mbuzi wa kunusa, kipenda niite Muilan, piga mabomu.
Eh? Mbona mimi muda nampa mapenzi, nampa tena kwa wakati. Kila dakika mimi yule pale nampa mapenzi. Eh? Kwa hiyo na yeye ilikuwa inatakiwa atimize wajibu wake. Wajibu wake yeye ni kunipa mimi pesa na sio mimi nitoe pesa zangu. Kwa hiyo mimi ninachokuomba Chazi, ili undugu wetu uendelee, mimi naomba nitafute mwanamke mwingine kaka.
Sio kafara ya kutoa mtu damu wala kumuua mtu. Haiko hivyo. Sijawahi kufanya kitu kama hiko mimi. Kafara yangu ni nyepesi tu mama.
Yaani ni hivi, wadada huko mtaani watapapalika. Na ole wake nikiona mtu anakusogelea taua.
Ili mradi moyo wako upate hiyo amani unayoitaka. Unahisi mimi nilifurahia kufanya vile? Kukuruhusu lale na mwanamke mwenzangu.
Unawezaje kumwamini Mungu huku ukimshirikisha na vitu vingine?
Ikitokea kati yako wewe ama mimi, mmoja wapo akifa tusizikane. Kila mmoja atafute wa kumzika mwenzake.
Mapenzi ni nani? Aje tujuane, nimueleze yaliyoko moyoni, kwa nini anichome? Huwa yaona machozi yanatiririka, na mimi siwezi.